Chelewa chelewa wakati ndio muda wenyewe huu wa kusema ujiachilie.
Sawa basi ukae ule, kaa hapo mume wangu.
Hodi hodi.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Binamu we.
Eh!
Hodi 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 hodi.
Karibu.
Karibu binamu.
Hey. Salamu alaikum shemeji.
Waalaikum salaam shemeji, karibu.
Upo?
Ni karibu.
Mambo yanaendaje?
Karibu kwa kakiti hapo, karibu.
Hey.
Karibu kwa kakiti hapo. Karibu karibu kae.
Asante asante. Hadi keka.
Ah, weka tu hapa, weka tu hapa.
Hapa.
Weka tu.
Mlangoni hamtaingia ndani.
Ah, mna wewe kaa tu.
Heri lakini shemeji.
Heri ndugu yangu.
Upo? Mambo yanaendaje?
Nipo tu shemeji yangu, karibu. Habari za huko?
Niambie bwana kiongozi.
Ah, bwana ni nzuri ndugu yangu.
Upo?
Ah, nipo.
Hatuonani?
Ndugu yangu. Hangaiko mara umepita huku umetokea huku.
Eh.
Basi ni mradi tu mambo yanakwenda sawa sawa.
Eh. Shemaneno yupo?
Shehe Maneno.
Eh.
Yupo ndugu yangu, alikuwa kwenye Geita huko kwenye mambo ya nani, mfanye kidogo. Kidogo. Ehe.
Ah.
Alikuwa Geita huko, sasa hivi amerudi hapa Wote wapo ndugu yangu.
Sawa sawa. Chocha.
Mambo yanasemaje lakini?
Safi safi safi. Tupo tupo tupo.
Asante. Karibu bana.
Bwana kamvua kananyesha.
Nipe habari za huko.
Habari ni nzuri. Unajua bwana na mimi kuja kumsubiria na Dr. Daburu hapa. Nataka tukamfanyia operation nani huyu.
Mama na nimtafute kakigoda huko basi na wewe naye unaniangalia tu. Sio kutafuta kakigoda huko kidogo bana, tukae bana tuongee na mambo ya muhimu hapa.
Namsubiria.
Umenikuta mimi na mwenyewe nataka kutoka.
Ah, unaenda kutoka?
Yaani ile nataka kuondoka na wewe ndio umeingia.
Eh. Ah.
Nikasema sasa ndugu yangu huyu usitazi wangu huyu anakuja wakati mimi nataka kuondoka.
Awe nenda tu, mimi namsubiria Daburu hapa.
Nani?
Daburu, Dr. Daburu. Nataka tunaenda kuna nini hapa kumfanyia operation huyu jamaa yule muuza unga. Mwembele anataka tukamfanyie tohara.
Ah.
Mm.
Sasa anapita Daburu anapita nyumbani kwangu hapa.
Eh, anapita sio tukutane nini huko, tukutane naye hapa.
Sasa kukutana kweli kwangu hapa.
Tukamfanyie huyu nani tohara mtoto wa Mwembele.
Kwa nini tusitoke? Ukaenda hapa kwa nani hapa? Hapo mbele mbele tukamsubiria pale kwenye kahawa pale unachakisha na baba.
Ah, pale kwenye kahawa, unajua hapa si barabarani. Kwa hiyo akipita mimi namuona dirishani hapa. Eh. Na wale nimemwona tena umefanya vizuri kunipa siti hapa.
Na muda unazidi kwenda sasa hivi saa 1:30. 1:30 huu.
Nani nimechoka.
Hata wewe.
Haujaswali wewe. Umeshaswali.
Ndio nilikuwa nataka nielekee kuswali.
Halo. Hey. Ah, niko hapa kwa Braza K binamu. Eh, Daburu, sawa, sawa. Hai. Hai.
Bwana. Jamani ananipigia simu sio nataka niende. Bwana akili.
Hey. Eh.
Niambie niko kidogo hapa kwenye nani hii hapa.
Basi sawa. Hai.
Nakuja. Nakuja huko nakuja. Jamani pigia simu ni
Ah, naenda.
Sasa sijui tuongozane.
Sasa bwana, mimi ngoja nikuache. Jamaa kumbe ameshafika pale.
Wapi?
Hapo hapo. Kwa huyu Wembele ngoja niende.
Kumbe kashafika.
Na yeye binga niende basi.
Ah, sasa na mimi naona huyu jamaa ananipigia simu, anasema si tu tukutane naye tena au ngoja tu ngoja mimi nikae kwanza kuna niongea na Manjelekela kuna nani moja ya sawa.
Eh. Na. Haya. Basi sawa. Baadaye.
Aya.
Eh.
Bale.
Eh.
Basi sawa.
Haya.
Sasa umefanya nini?
Kufanya nini?
Unafikiri umefanya vizuri, si ndio?
Tufanye nini?
Nakuuliza umefanya vizuri?
Kufanya nini?
Wewe ni Muislamu gani wewe unaweza kuficha chakula kweli? Mwezi kama huu, mwezi wa kuchuma mema, wewe unaficha chakula.
Bana pisa bana nitandike mkeka bana nitafuturu bana.
Hata kama sio kama nani, usinifokee, umeshanikera.
Kukukera nini? Yaani chakula hivi unajua kama hii futari ni wali huu.
Unajua unapata dhambi sana wewe.
Unajua unafahamu kama ni wali huu.
Sawa ndio ni wali. Unafanyaje hivyo kwanza?
Kimya basi bana, mambo gani wewe? Alafu mama nanda takufyeka kofi.
Huu mwezi wa kuchuma mema.
Takufyeka kofi. Wewe mtu anatoka kule anakuja anang'ang'ana kuja hapa. Anashindwa kufuturu kwake.
Binamu eh. Eh bwana nimesahau bwana. Vipi? Eh, kumbe tayari.
Basi huyu mwanamke bana.
Mna mwafaka. Eh.
Eti muda wote nimekaa hapa sijafuturu. Eti kumbe chakula anachelewesha kupika kiponda.
Kwa kilikuwepo kumbe chakula.
Namwambia wewe mwanamke. Kilikuwepo.
Ah.
Tunawe kidogo.
Ah, mimi bana nimesahau kukupa jambo.
Tunawe kidogo. Yaani lete maji mama na.
Sikiliza.
Lete maji basi.
Mimi bwana, shamaji hamna usihangaike mimi sifuturu.
Changamka leta maji.
Mimi sijafunga leo.
Ah, kumbe hujafunga.
Nilikuwa naumwa tumbo nikaambiwa dawa usiku nimeumwa sana. Kwa hiyo sijafunga ndugu yangu.
Ah, hata kama hujafunga.
Ah ah, siwezi kufuturu sijafunga, ni dhambi.
Ah, bwana wewe.
Ah ah, wewe endelea, ni ipi nakupa jambo?
Ah, wewe.
Ah, hamuna, wewe acha. Kuna huyu mama hapa nani huyu Mama Koru. Zile Mama Koru hapa kuna mama mmoja tujua anaitwa Mama Kadula. Ana mtoto wake kesho ametualika tukapate futari jioni.
Ah, jioni kesho katualika.
Eh. Kwa twende wote kwa Makachura pale, mama usisahau twende tukapate futari.
Aha. Basi sawa.
Endeleeni.
Sawa.
Endeleeni. Shehe wangu, endelea.
Acha tuendelee. Haya.
Kesho futari.
Sawa. Kesho naona funga.
Mama. Kesho nafunga leo ilikuwa tu leo nani uma hii nini dawa leo sijafunga.
Haya sawa. Basi uguse hata kidogo.
Haya. Hapana, endeleeni bwana.
Bwana, unajua ile futari kidogo tu suna.
Endelea.
Haya.
Unajifanya kuchangamka, huna lolote.
Eti aguse.
Sasa unaendelea, huna lolote.
Uchangamka unafikiri? Si ameshasema hari. Unafikiri mimi ni mjinga?
Hali tu sasa, haya limekushuka. Muda wote umekaa hapo, unajua kwamba atafutula, anakula sana. Sasa ndio kakwambia kisha hafungi na hali. Haya, kula sasa umalize wewe.
Ninakula.
Unapata dhambi kubwa sana wewe.
Kimya kimya unapata zambi na mimi napata sasa ngoja subiri. Chakula natafuta nani?
Wewe ndio unatafuta wewe.
Anatafuta nani riziki hii? Mimi.
Sasa ndio wewe.
Mimi natafuta riziki. Haya, aliyofunika ni nani? Ni mimi. Zambi anapata nani?
Wewe.
Wewe unahusika nini? Wewe tunaenda peponi bana. Wewe alafu ngoja nikwambie huu ni wali huu. Umesikia bana? Tunafuturu wali. Wali ndio kila habari ya mjini. Hawezi kila mtu ana hetu ang'ang'anie kupika.
Haya, wanakuita mashoga zako hao. Sasa nasema hivi, kama una marafiki zako ni marufuku kuwaniletea hapa kama ni hivyo.
Haya. Basi kimya basi wewe.
Kimya kitu gani? Unapata dhambi wewe, Muislamu gani usiokuwa na hiari?
Wali huu hadi sikukuu inapikwa wali. Wewe unafikiri mchezo?
Kwenda zako huko.
Ete futari wewe, kutia hiyo.
Unanitia aibu mimi. Yule baba kanitolea macho, anajua mimi ndio mchoyo.
Nakufyeka.
Kumbe wewe ndio lichoyo.
Nakufyeka. Mwezi mtukufu unajua mwezi mtukufu mambo ya vurugu vurugu.
Unanifika kitu gani? Kwenda zako mimi. Mimi nakwambia
Wewe.
hivi wewe nani? Jamani! Hivi wewe wewe umekomaa si ndio?
Wewe. Wewe.
Nakuuliza umekomaa?
Uko mani.
Umekomaa?
Unataka nini?
Kwa hiyo unataka kunipiga?
Unataka nifanye?
Haya nipige.
Haya.
Haya niguse sasa.
Mama nani usije unasikia bana?
Unasemaje?
Wewe.
Nakuuliza unasemaje? Wewe utanifanyaje?
Hey! Wewe unanifanya nini?
Nakuuliza utanifanyaje wewe? Utanifanyaje?
Nini?
Haya, au wanaume wenzio wanaokudanganya na
Kimya wewe. Unafikiri wewe.
Je.
Eh bana. Eh bana.
Wewe angalia
Eh bana. Eh bana.
wewe.
Jamani, kuna nini? Mbona mnapigana?
Huyu mpumbavu huyu.
Unaona mwanamke ananiambia mpumbavu mimi. Mwezi mtukufu ananiambia mpumbavu mimi.
Usinionyeshe kidole. Usinionyeshe kidole. Unasikia mama nani? Huyu mwanaume amenishinda, tabia yake sio nzuri. Kila siku tunapigizana kwa sababu ya vitu visivyokuwa na maana. Mwanaume mtu mzima anakuwa hana hata adabu na mimi.
Tena wewe.
Jamani, hebu nisikilizeni, hebu acheni kugombana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani sio vizuri kugombana, na mnapogombana mnawakwaza watu.
Asante shoga yangu.
Sio vizuri mnavyofanya.
Nani?
Mtu anapokuja mnachelewesha kupika chakula, sio tabia nzuri.
Yaani ni hivi shoga yangu, chakula kimeiva mapema. Kaja rafiki yake nimeshamtengea, natafuta vikombe, rafiki yake kaingia, mara kishafunika mkeka. Kumuuliza sio matangazo.
Matangazo sasa.
Unajua una tabia mbaya.
Matangazo. Vitu vya kuongea ndani unatangazia majirani.
Shoga yangu asante nashukuru.
Nisikilizeni, acheni kugombana, sawa?
Yeah, ila noma, nenda tu mama, nenda.
Haina shida, haina shida.
Wewe haya sasa haya umeita majirani sasa. Unaita majirani eti kuja kuwatangazia.
Nimemuita mimi, si ndio?
Wewe sina maana umemuita na amejuaje?
Nakuuliza nimemuita mimi. Hizo kelele zako na maana watu wasikii huko nje.
Si umemuita?
Hapa tu tunaongea wanasikia huko.
Kimya wewe.
Jiangalie kwanza. Baba jitu zima, mwili mkubwa, nyumba kichwa ndogo.
Jiangalie. Utajejo. Waka huu ni futari tu. Wewe ni futari eti ni arike watu. Wewe hebu unajua maana ya futari?
Yaani wewe unaua, unajiheshimu.
Wewe sema sana usiku utalala.
Umeshakuwa mtu mzima wewe. Angalia.
Kitu cha nani hii?
Tafadhali usinimalizie mboga nakwambia.
Mboga.
Na hapa ndo daku ndo kila kitu nakwambia.
Kimya wewe.
Baba zima roho kama nini? Mwili mkubwa nyumba. Hivyo utakuwa wewe kweli? Watoto wako wanaiga nini nakuuliza?
Misose tungie misose.
Huna hata aibu.
Koje venjare nase.
Sasa nasema hivi na daku hautakula ndio umeishia hapa nakwambia.
Misose misose tungie.
Wewe nimekwambia usinimalizie mboga ujue.
Ukitaka mwanamke unapika wewe, sijawahi kuona kabisa. Mitungi sose futari.
Yaani umeshanichoka nakwambia, na nimeshakuchoka kama ulivyonichoka wewe. Mimi ndio nimekuchoka sana.
Sema mama. Sema mama, sema mama.
Mwisho utamaliza hiki chakula bure, maana wewe huna hata haya.
Sema mama.
Sema sema. Sema kitu.
Sema mama, sema.
Hebu bwana usinisemee mimi vyakula mdomoni. Na kwamba usisemee vibaya. Usije ukanikasirisha saa hizi. Tukashindwa kulala na kuamka kesho.
Nje, nje, nje ndani.
Tunajijua mwenyewe. Alafu maneno yako ya mafumbo, nimeshakwambia maneno yako ya mafumbo kunifanyia mimi marufuku. Wewe unawafanyia huko mashoga zako sijui shalobalo sijui kina nani, mpaka unawafichia chakula.
Watu wanakuka nje kama mpira wa kona.
Mie tena. Hizo ni nyimbo za kuniimbia mimi. Nakuuliza hizo nyimbo za kuniimbia mimi. Mimi nagombaniwa. Sina kuuliza wewe. Unataka haya.
Ngoja namaliza tu. Mama nani? Serious.
Serious.
Haya, nje. Naomba utoke nje.
Serious.
Serious ndio.
Serious.
Maana huna adabu.
Nataka ngumi serious.
Nasema toka nje. Moja.
Nitoke nje.
Toka nje. Mbili. Hivi wewe. Haya, unatoka utoke.
Ngoja nimalizie niondoke.
Haya.
Maji ya kunawa.
Kana utanao huko kwa barabara hata mtoni mbosi zinanyesha. Ko. Jamani mwanaume mchoyo sijawahi kuona jamani. Ramadhani kama iko ni mtu kulia ndani. Sisi